Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kulluh wa lakal shukru kulluh kama an'amta wa barakta wa tafadhalta. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnatihi wa ihtada bihudahu, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji, leo nina furaha ya kuwaeleza hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii iko katika kitabu ambacho kimeitwa Alwafi. Katika Alwafi hii ni sharh ya Arbaina Nawawi ambayo imetungwa au imekusanywa na Adoktor Mustafa Al-Bugha. Yeye ndiyo amekusanya sharh ya kitabu hiki. Anasema an Abi Ya'la Shaddad ibn Ausi radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi bukana Abi Ya'la Shaddad ibn Ausi radhiyallahu anhu, Mungu amuye radhi, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye Mtume amesema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu amewajibisha kufanya ihsani juu ya kila kitu, kukifanyia wema kila kitu. Hapa Mtume aliposema kila kitu hakusudii kila mwanadamu. Ukifanyie wema kila kitu, hata kisichokuwa mwanadamu pia Mwenyezi Mungu anapenda kifanyiwe ihsani. Akasema Mtume, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, pindi mtakapotaka kuua basi fanyeni vizuri kuua. Wa idha dhabahatum, na pindi mtakapotaka kuchinja, fa ahsinu dhibha, basi fanyeni vizuri kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu, mtakapotaka kuchinja basi fanyeni vizuri kuchinja. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na anoe mmoja wenu kisu chake. Lakini jengine, waliyurih dhabihatahu, na amstareheshe mchinjwa wake, hicho kichinjwa chake pia akistareheshe. Kwa maana unapotaka kuchinja mnyama, unapokuwa umemkanyaga sasa, basi ni vizuri ukamwachia kiungo kimoja kiweze kutarib, kitikisike, ndiyo anapata kidogo alau kupumua kidogo. Usimkanyage mnyama ukawa umemkanyaga kila mahali kiasi kwamba hata akitaka kutikisika hawezi vile, kwa hakika hukumfanyia ihsani. Uislamu hapa Mtume Muhammad anaonyesha namna gani mwanadamu atakiwa afanye ihsani. Kwa hiyo hata kama kitu kinataka kuuliwa, wataka uue mnyama huyu, ni paka anakula vifaranga, ukaona kwamba huyu ataka kumuua, huyu ni mbwa, amekuwa ni kalbu la aqur, mbwa mwenye kung'ata watu. Kwa hakika sheria ya Kiislamu pia inasema, imeshatoa go ahead kwamba huyu auliwe. Lakini pia ukitaka kumuua mnyama huyo, watakiwa umuue vizuri. Utafute kitu kikali ambacho unampiga mara moja, au kitu kizito ambacho unapiga mara moja amekufa. Sio ufanye kumnyonga, umtie kamba shingoni, umning'inize, halafu unachukua moto unamchoma, au unamfunga kwenye gari, kwenye pikipiki, kwenye baisikeli, gari lolote, halafu unafanya kuburuza. Uislamu hautaki. Kwa Waislamu hapa namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza pia watu namna gani watu wanavyotakiwa wafanye ihsani mpaka hata kwa wanyama. Sikwambii Muislamu kwa Muislamu wenzake ndio atakiwa afanye ihsani zaidi. Ndio maana mwenye sherehe hii anasema al-ihsanu fil qatl, kufanya ihsani katika kuua, Wa huwa tahsinu hayati lqatli bialatin hadda, nako ni kufanya vizuri kuua kwa kutumia chombo chenye kukoa sana. Wayakunu lisrau fi qatli nufus, na kunakuwa kwepesi kule kuziua zile nafsi allati yubahu katluha, ambazo kunakuwa halali kuuliwa kwake, ala ashali lwujuhi, juu ya njia ambayo ni nyepesi. Walqatlu lmubah, na kule kuua kwa halali, imma an yakuna fi ljihadi lmashruu, ima ni kwa kuwa katika jihadi yenye kuwekwa sheria, wa imma an yakuna qisaswa, ima ni kuua kwa kulipiza. Kwa mfano mtu kaua mwenzake na ataka kuuliwa, basi pia lazima naye afanyiwe ihsani, auliwe haraka, asinyongwe kwa muda mrefu kiasi kwamba anaona maumivu makali. Hapana. Au haddan au min hududillah, au kwa kuuliwa kwa hadi miongoni mwa zile hadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, hapa Mtume swalla sama atufundisha kufanya ihsani kwa kila kitu, kufanya ihsani kwa wanyama, kufanya ihsani sisi wenyewe, hata kwenye kile kitu ambacho kimesharuhusiwa kana sheria kuuliwa, pia kiuliwe kwa vizuri. Kwa maana hayo yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.